Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kama nilivyosema, ni mkutano wa kihistoria ambao kwa nafasi yangu pia ninaomba kwa heshima kubwa niweze kujitambulisha kwenu. Hilo ndio kubwa la kujitambulisha, si kwenu tu, lakini naomba nijitambulishe kwa Watanzania wote. Ninaomba nijitambulishe kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi wote. Ninaomba nijitambulishe kwa kina mama wote ambao ni wale ambao wanajiita Umoja wa Wanawake wa Tanzania, lakini ninaomba nijitambulishe kwa kila mmoja kwa nafasi yake. Jina langu ninaitwa Mwalimu Queen Mwanshinga Mlozi. Queen Mwanshinga Mlozi. Mimi ni katibu mkuu wa UWT Taifa. Nafasi hii nimeipata karibuni kama miezi mitatu iliyopita, lakini mimi nilikuwa mkuu wa wilaya ya Tabora, lakini fani yangu tangu mwanzo mimi ni mwalimu. Mwalimu ambaye nimefundisha katika maeneo mbalimbali, lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ni kwa neema yake tu. Kabla sijaanza rasmi sasa kuzungumza kile nilichozungumza, ninapenda kwanza kwa unyenyekevu na kwa heshima kubwa ninaomba nitoe pole sana kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ambaye ndiye mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kwa msiba mzito wa kufiwa na dada yake, mpenzi wetu, dada yetu, mama yetu Monica Joseph Magufuli. Tunaomba Mwenyezi Mungu awape nguvu na moyo wa subira na ustahimilivu familia, ndugu, jamaa na marafiki. Lakini kwa nafasi yetu sisi sote ni kumwombea ili Mwenyezi Mungu aweze kuipokea roho yake na kuiweka mahali pema peponi. Ndugu zangu, kama nilivyosema, nimeona nichukue nafasi hii kueleza mambo machache yanayohusiana na Umoja wa Wanawake wa Tanzania. Lakini nikiwa ninaendelea, ninaomba kwa niaba ya uongozi wa Umoja wa Wanawake makao makuu na kwa niaba ya uongozi wa wanawake wote, nichukue nafasi hii kwa moyo wa dhati kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi nzuri anaoifanya kwa Watanzania. Lakini si kwa Watanzania tu, pia anaoifanya kwa ajili ya kina mama. Ninaomba niseme specific kwa kina mama, kwa sababu yeye kama mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi anaitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia sambamba na hilo, nichukue nafasi hii kumpongeza na kumshukuru sana mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania, mama yangu, dada yangu, dada yetu, Mwalimu Gaudensia Kabaka kwa kazi nzuri anayoifanya ya kuendelea kuisimamia utekelezaji wa ilani, lakini pia kwa uongozi wake imara, uongozi wake mahili, anatuongoza vizuri jumuiya yetu ya wanawake Tanzania.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.